Sumai ni kweli wako Kenya, wako Kenya. Kimechowaleta Kenya ni kwa ajili ya Sativa. Sativa anatafutwa kama shilingi ya Nyerere. Sativa unatafutwa kama shilingi ya Nyerere. Nafikiri kuna kipindi nilikupa pia information. So Sativa unatafutwa sana, ndicho kimechowaleta Abdul na Sumai wako hapo Kenya kwa ajili ya wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu yangu, kuwa makini sana na watu wako wa karibu, tafadhali sana. TFF jamani, TFF unatafutwa kama shilingi ya Nyerere. Kimechowaleta wapo TFF, jeshi la taifa, unatafutwa kama shilingi ya Nyerere, ndicho kimechomleta pia Abduli na Sumai wako Kenya hapo. Kwa hiyo Sumai atakuwa ni mtu anakatisha katisha mitaa hiyo Kenya, ametapelekwa huku na huku, sio ameshaonyesha sehemu gani information. Kwa hiyo naombeni sana mwe makini hapo Kenya sana sana sana. TFF wako hapo kwa ajili yako na Sativa. Ndicho kimeleta hapo. Sativa ile kuna yako ya kuongea kwenye TV kuhusu Mafele. Ile imewavuruga, imewachanganya, wako hapo kwa ajili yako. Kwa hiyo naombeni jamani mwe makini sana wanaharakati mko hapo. Asante. Pia wamekuja kumuomba Ruto, kumpigia magoti. Wameenda underneath kumpigia magoti Ruto ili wafanye kazi pamoja. Ruto alikasirishwa sana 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 na mauaji ya Watanganyika. Ruto kachukia vibaya, anakuambia kwa nini wanaharakati wauawe? No, kwa nini waandamanaji wauawe? Kwa nini wameuawa kiasi chote hicho? Excuse me. Guys. Kwa hiyo Ruto alikasirika sana. So yuko hapo Abduli na Sumai kumuomba msamaha, kuomba, kumbembeleza, kumpigia magoti ili waendelee kufanya kazi kwa pamoja vizuri. Jamani, Wakenya hawawataki Wakenya. Abduli yuko hapo na Sumai hawajataka kupita uwanja wa ndege kwa sababu watajulikana. Wakapita vifichoni, wakajua yeye wala. Na wakati huku mipakani wamekoficha, wameua Wakenya wengi siku ya maandamano. So Abduli na Sumai wako hapo, ndio waletea picha yake. Mpost wa Kenya mjue hoteli na peleleza, mjue hoteli waliofikia au wamefikia sehemu gani. Wanakuja kuongea na Ruto kwamba waendelee kushikamana kufanya kazi vizuri. Ruto alikasirishwa Wakenya kupigwa bunduki na Watanzania kupigwa bunduki.
Unafikiri tunakuachia wewe shetani wewe? Ikulu hatuwezi kukuachia. Ikulu ni ya Watanganyika. Ikulu ni ya Watanganyika, Watanzania wenzangu. Hatuwezi kumwachia Ikulu hiyo shetani hata kwa dawa. Hatuwezi kumwachia huyo shetani Ikulu hata kwa mizizi. Ikulu ni ya Watanganyika. Huo upumbavu wako unavyojazana upumbavu na mabwana zako wakina Museveni, wakina Kikwete, mnajazana ujinga. Hey. Ikulu utatoka hata kwa fimbo nakwambia. Wao Recho kama katulia kidogo, mimi huyu nasoma nyakati. Mimi situliage na sitokuanza kuacha mpaka utoke Ikulu. Ikulu ni ya Watanganyika na sio ya Wazanzibari na sio ya Kikwete na wala sio wewe Samia malaya mbovu.
Samia anayekupelekaga kwa waganga wote umeamua kumpa ukatibu. Anayekupeleka kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji wekuachiza na kupeleka kwa huyu na kupeleka kwa huyu, umeamua kumpa ukatibu. Alafu nasema wewe unawapa tu, mtu atakapokuja atakuja na watu wake. Sasa ikiwa hivyo, kama rais akija huko anafungua vya wengine, anaanzisha vyake, anafungua vya wengine, anafanya vyake, hiyo nchi itakuwa ni nchi ya namna gani? Kama wewe hapo ulipojiweka katika urais na kuiharibu taifa na kuua na kuteka kiasi chote hicho, ni zaidi ya shetani wewe hapo.
Lakini tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Jamani, Makonda anakuja kuongea leo, katumwa na Samia muuaji. Na kama mnajua Makonda ni bwanake. Mpaka leo bado anamgonga japokuwa na mimba ya Museveni. Anyway, mnajua yule Msepe yule ni rais wa hizo nani za AFCON. Itakuja kufanyika huku Tanzania. Sasa huyu Msepe bwana ana wanasheria wake. Wanakuja kuifanyia Tanzania, lakini wanachokitaka kabisa ni wanasheria wa Msepe wanakuja kuongea na kina Samia kwa ajili ya kesi yake ya ICC. Wanataka watumie wanasheria wake. Sasa huyu Msepe bwana, huyu Msepe anadaiwa Tanzania trilioni. Trilioni. Trilioni yote imesamehewa. Trilioni, deni la taifa nao dai trilioni Msepe. Samia akamwambia mimi sikudai, sikufanyi chochote. Tunaomba hiyo nani ije kufanyikia hapa Tanzania ili tuje, ili wajue kama alikuja kufanya nani AFCON ipo Tanzania. Ila yeye anachotaka zaidi ni kuja kuongea na wanasheria wa Msepe ili waje wamsaidie kwenye kesi yake ya ICC ya mauaji ya Watanganyika. Na umefanyaje ufanyia Tanzania kwa ajili ya kumuomba kumsamehe hiyo trilioni anayodaiwa na taifa? Fikiria trilioni unaisamehe kwa faida yako Samia. Hutaki kwenda jela, si ndio? Jela utaenda na utanyongwa, nakwambia kabisa. Hiyo trilioni umemsamehe itarudi pale pale, hufai hata kidogo. Kwa hiyo leo huyo bwana yake Makonda atakuja na vyombo vya habari kuongea, oh, tumeongea, wamekubali, wanakuja. Kwa hiyo Msepe huyo Msepe nani Samia anataka kutumia wanasheria wake kwa sababu anawaamini kabisa kwamba hao wanasheria wameshamsaidia kwenye makesi yake mengi tu mpaka ya ICC wanashinda. Kwa hiyo anaona kwamba wale ndio watakuwa right kwa kumsaidia katika kesi yake ya mauaji ya Watanganyika zaidi ya mamilioni, malaki, maelfu. Unaweweseka, bado kesi yako iko pale pale. Kwa hiyo leo anakuja kuongea huyo Msenge leo, huyo Msenge baridi video za Oktoba 29. Naombeni muendelee kunitumia DM video, muendelee kutumia DM ambazo ni mpya kama hizo ambazo naziposti. Muendelee kutuma DM, mimi nitaziposti hapa hapa. Sitakusema popote, sitasema nani amenitumia au nani amenitumia. Naombeni muendelee kunitumia hii video isambae. Muendelee kunitumia DM au mumtumie Maria Sarungi DM yake. Asanteni. Anakuambia ukiua na unahitaji kuuawa. Sijui umemuelewa kwamba ukimchamba naye atakuchamba. Kwa hiyo Sameua anahitaji naye kufanywaje? Anahitaji kuuawa dakika 0. Wewe kwanza, yani wewe ni rais wa nani kwanza? Rais wa nani? Wa mabwana zako? Ngoja. Flee, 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 flee pole pole. Mwachieni mheshimiwa Polepole. Mwachieni mheshimiwa Polepole. Hana hatia yoyote. Na wewe kabisa unajua kabisa Mafele. Kitu unachokifanya na kina George Bagema. Samia, kitu unachokifanya ni kibaya sana. Yatakao kurudia Mungu wangu, Mungu anajua. Kikwete atakao kurudieni Mungu anajua. Mwachieni Polepole. Polepole hana hatia yoyote ya kuwekwa ndani, kumshikilia huko nani Kigamboni kwenye kambi ya jeshi. That is disrespect. Mumwachie mheshimiwa Polepole aje aungane na familia yake. Aje kuungana na nini?
Na familia yake. Jamani, nimefurahi kumwona Tundu Lissu. Jamani, nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Lissu, Mr. Lissu sana. Achiwe. Kwa nini mnapenda longolongo, vitu vya uongo, longolongo nyingi? Kubali, kea, unajua tunakupa sijui nini, halafu pita huku tokezea huku. Kwa nini? Kwanza mnatakiwa kujua kwamba CCM sio chama cha wananchi. Sijasema hivyo mkafikiri kwamba mimi ni Chadema. No, sijai kuwa Chadema. Mimi am still CCM, lakini sitaki hata kukisikia hicho chama. Hicho chama ni X, kimeshakufa. CCM ni X, X, X. Kwa hiyo kuongozwa na Chadema sioni kama ni mbaya. Is really something big. Ama Tanganyika One, kwa sababu mimi chama tunachokuja ni kinaitwa Tanganyika One, ambacho tunaweza kubattle na Chadema, lakini Chadema ikishinda, wow, that is really good things. Tanganyika One ikishinda, that is really better. Lakini mjue CCM ni X. Ile ni X tulishaipiga chini, haipo. Haipo. Na Tanganyika kwanza hatuna rais, hatuna kiongozi mpaka sasa hivi, mpaka uchaguzi utakapofanyika. Mheshimiwa Tundu Lissu anasubiriwa. Free Tundu Lissu.
Samia anapenda kuropoka. Samia anapenda kufungua ile kupo lake la mdomo. Kwanza sisi Watanganyika tuna mdomo sana. Ila wewe unaua sana, si ndio? We malaya, vitu tunavyovifanya we mbwa. Unataka tufanyeje? Changudoa mchafu kabisa kumara mamako Samia. Yaani kuua na kuteka kwa tunakofanya. Unataka tukuchekee tu? Umejichagua mwenyewe, umejiingiza huko Ikulu, tukuchekee tu. Umemuua marehemu Magufuli, umemuua wewe hapo. Kula nyama yake mbichi, tukuchekee tu. Tusikwambie. Kuma nyoko kabisa, funga kaburi lako la mdomo, msenge malaya mchafu kabisa wewe. Kumamako. Mnachaguana tu, unachukua huyu unamweka hapo, unatoa hapo, unamweka huko, na eti wamekuwa kumamako. Kwa sababu anakutoba na kukufira ama kumanyoko. Mkaona yuvivimavi. Kwenye grupu ameambiwa kwamba piteni kwa RACHEAL DANGWA mkamsafisha bosi wetu ambaye ni Abdul, kwamba ni mtu safi. Ni mtu safi, ni shetani. Wewe Sumai, kwenye magrupu yenu hayo. Muozi. Mnaambia watu nendeni kwa RACHEAL DANGWA mkaseme kwamba sijui nini. Ndiyo kaja Kenya. Abduli kaja Kenya. Kaja anafuatilia Sativa pamoja na TFF. Ndio anaofuatilia hapo Kenya. Wanataka damu zao, wanataka wanywe damu zao mbichi. Yaani nyewe kuwa bado tu mnaendelea kuua. Sumai huoni hata aibu kabisa. Na nyewe ni Wazanzibari, vitu mnavyofanya ni vya kipumbavu. Sasa fikiria mnaenda kule mnafuata watu wawili. Mmeua watu au bado mnaenda kumtafuta nani? Sativa na TFF. Kenya jamani. Huyo Abduli wa Samia, mtoto wa Samia yuko hapo. Yuko hapo Kenya na muuaji mwenzake Sumai. Kwa hiyo mfanye mjue, nataka nipeleleze nijue kwamba hoteli gani wameofikia. Nikishajua hoteli wamechofikia, ninawapa wote hapa hapa mtandaoni.
Mamako, ngoja nikwambie. Hii dunia sio ya babako wala mamako aliyekunya. Wala hivyo vitoto vyako viuaji, no. Na wewe mwenyewe liuaji. Hii dunia ni wananchi na wananchi ambao ndio sisi. Tanganyika ni ya kwetu, sio ya Wazanzibari. Nakwambia tena kumara mamako Samia. Tanganyika ni ya kwetu na si ya Wazanzibari. Hatutakiwi kuongozwa na Mzanzibari ambaye ni muuaji, fara, mbwa takataka kama wewe, mara mchafu, mchambaji vigoma kuma kunuka mbwa wewe. Umetomwa mpaka umefira na kina Museveni. Kikwete ndio usiseme kutoma amekufira lio litumbo lako si utapeleka wapi? Unanuka shawa kila kona kumama, kunanuka maiti. Unanuka damu za watu mbwa wewe. Ikulu utatoka. Nakwambia. Mnachaguana kila siku, mnachaguana tu kama nachagua huyu. Niko sasa kuwachagua mimi sijui vitu gani, vitu gani. Unajua sasa sijachaguliwa hata mimi. Ngoja niendelee kuwachagua sasa basi. Unaposema sasa
Sasa hiyo sasa yako ni ya kiuaji, si ndio? Sasa nakwambia kumama, tuna wewe kuma na mamako Samia kumamako. Ni ya Mtanganyika ashikwi masikio. Ashikwi masikio hata siku hii moja. Nina mabomu yenu ndakuja niyalipue hapa. Nina mabomu yenu ndakuja niyalipue hapa. Watanganyika tulieni. Si mnanijua? Samia anapenda kuropoka. Samia anapenda kufungua ile kupo lake la mdomo. Kwanza sisi Watanganyika tuna mdomo sana. Ila wewe unaua sana, si ndio? We malaya, vitu tunavyovifanya we mbwa. Unataka tufanyeje? Changudoa mchafu kabisa kwa mara mamako Samia. Yaani kuua na kuteka kwa tunakofanya. Unataka tukuchekee tu? Umejichagua mwenyewe, umejiingiza huko Ikulu, tukuchekee tu. Umemuua marehemu Magufuli, umemuua wewe hapo. Kula nyama yake mbichi, tukuchekee tu. Tusikwambie. Kumanyoko kabisa, funga kaburi lako la mdomo, msenge malaya mchafu kabisa wewe. Kumamako. Mnachaguana tu, unachukua huyu unamweka hapo, unamtoa hapo, unamweka huko, na eti wamekuwa kumamako. Kwa sababu anakutoba na kukufira ama kumanyoko. Mkaona yuvivimavi. Kwenye grupu ameambiwa kwamba piteni kwa RACHEAL DANGWA mkamsafisha bosi wetu ambaye ni Abdul, kwamba ni mtu safi. Ni mtu safi, ni shetani. Wewe Sumai, kwenye magrupu yenu hayo muozi, mnaambia watu nendeni kwa RACHEAL DANGWA mkasema kwamba sijui nini. Ndiyo kaja Kenya. Abduli kaja Kenya. Kaja anafuatilia Sativa pamoja na TFF. Ndio anaofuatilia hapo Kenya. Wanataka damu zao, wanataka wanywe damu zao mbichi. Yaani nyie kuwa bado tu mnaendelea kuua. Sumai huoni hata aibu kabisa. Na nyie ni Wazanzibari, vitu mnavyofanya ni vya kipumbavu. Sasa fikiria mnaenda kule mnafuata watu wawili. Mmeua watu au bado mnaenda kumtafuta nani? Sativa na TFF. Kenya jamani. Huyo Abduli wa Samia, mtoto wa Samia yuko hapo. Yuko hapo Kenya na muuaji mwenzake Sumai. Kwa hiyo mfanye mjue, nataka nipeleleze nijue kwamba hoteli gani mliofikia. Nikishajua hoteli mlichofikia, ninawapa wote hapa hapa mtandaoni.
Constable Kenya